Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Simba au wapenzi wa klabu ya Simba wakiwa wamejitokeza hapa kusikiliza sera za wagombea ambao watakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ambao utafanyika siku ya Jumapili Novemba 4. Kubwa watakuwa kilichowaleta hapa ni kusikiliza sera zile za wagombea wote kuanzia nafasi ya mwenyekiti ambaye yuko mtu mmoja tu Swedi Nkwabi, wakiwa na wajumbe wengine 17 ambao watawania katika nafasi hiyo. Hapa leo tupo Temeke katika ukumbi mmoja unaitwa New Kata, lakini kabla ya yote tulianza kuzungumza na mwenyekiti wa zamani Hassani Dalali, alielezea mchakato mzima wa uchaguzi jinsi ulivyokuwa.
Uchaguzi kwa kweli unakwenda vizuri kwa maana ya kampeni.
Ndio.
Kwamba kwanza wagombea hawakashifiani. Yaani hakuna mgombea ambaye anamsema mwenzake vibaya. Kila mtu anaeleza sera zake mwenyewe ataifanyia nini klabu ya Simba. Hilo limekaa vizuri sana. Tofauti na miaka ya nyuma kwamba mgombea anaweza kaja akaanza kumponda mwenzake akatoa maneno ambayo hayana maana. Lakini sasa hivi kusema kweli wagombea wote wanatoa sera zao vizuri bila kumgusa mgombea mwingine. Mshauri vizuri eh? Kwa hiyo alafu kutokana na mabadiliko ambayo tunakwenda sasa hivi kutokana na hali ya dunia jinsi ilivyo. Unaona? Watu ndio maana wanapenda sana sasa hivi kutokana na katiba yetu ilivyo. Kwamba kutokana na kiwango cha elimu, tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo utakuta hata wanaoshindana, kuna mtu ana PhD, mwingine ana masters, mwingine sio na degree, mwingine ana diploma, kitu kama hivyo, unaona bwana? Kwa hiyo wapiga kura wanapambanua kutokana na maelezo ya kila mgombea. Kutokana na wakati wa sasa ambao tunataka kwenda kujiendesha kibiashara.
Nimeona
Lakini baada ya hapo pia tukazungumza na baadhi ya wagombea ambao wataenda kuwania kwenye nafasi hiyo ya ujumbe, na kila mtu aliweza kueleza kile ambacho anacho na kile ambacho ataenda kuwafanyia wana Simba katika miaka yote minne ambayo atakuwa madarakani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona mchakato wa safari wa uchaguzi ndani ya klabu ya Simba, wajumbe wengi wamejitokeza kuwania nafasi, kwa hilo ni jambo jema, na hii imechangiwa na jambo moja kubwa sana. Tumefanya mabadiliko makubwa, tumebadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hiyo naamini hilo ndio jambo ambalo limeshawishi watu wengi kujitokeza.
wagombea wengi wamejitokeza katika nafasi ya ujumbe, lakini wengi wao wanaonekana ni elimu zao ni juu, zinaruhusu, wengi sana wamesoma. Unafikiri mchakato au kwenye siku ya uchaguzi utakuwa aina gani? Unaona utakuwa ushindani mkubwa sana?
Labda kwanza mimi niseme elimu peke yake haiwezi kuwa ni kigezo kimoja hapo. Na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika elimu ya juu, na kwa bahati nzuri mimi nimesoma masuala ya fedha na uwekezaji. Lakini elimu peke yake haitoshi, lazima mtu awe na historia, ameifanyia nini klabu ya Simba. Mimi kama Ali Suru naenda kwenye uchaguzi, nimeshiriki kwenye mchakato wa mabadiliko na ufahamu vizuri, bado hatujafika mwisho. Kwa hiyo naamini wanachama wa klabu ya Simba wakinipa nafasi nitaenda kukamilisha ule mchakato wa mabadiliko vizuri. Kwa hiyo mimi niseme ni kweli watu wenye elimu kubwa wamejitokeza, lakini kuna mambo ambayo yanatutofautisha. Kuna mwingine ana elimu nzuri lakini unakuta uzoefu pia ni mashaka. Kwa hiyo mimi niseme labda kwa wanasimba wana bahati. Kwanza na elimu pia nzuri, jambo la pili ni mzoefu, pia ni kijana ambaye nimekulia ndani ya Simba. Mimi nikiwa tangu mtoto nilikuwa naipenda sana Simba. Kwa hiyo akinichagua mimi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, naamini wana Simba watakuwa wamepata mtetezi wa kweli ndani ya bodi ya wakurugenzi.
Uchaguzi kama uchaguzi na uheshimu, kwa sababu kila mtu anategemea kufanikiwa.
Unarudi kwa mara pili au kwa awamu nyingine pia, kwa awamu nyingine pia. Unafikiri kuna nafasi, kuna mwamko wa wewe kuweza kurudi?
Wapiga kura ndio wenye maamuzi. Tunakoelekea ni lazima wanamwangalia mtu gani anayestahili na mtu gani alofanya kazi. Kwa nafasi yangu naamini wanachama wa Simba wananielewa na wameona kazi yangu.
So far kampeni zinakwenda vizuri. Nimeshuhudia kampeni za kistaarabu, nimepata bahati pia kusikiliza wagombea wenzangu, nimekuta kuna watu wenye sifa nzuri. Nadhani watu wanaostahili kuiongoza Simba this time wamejitokeza. Elimu ziko za aina nyingi. Ni kweli watu wamesoma sana na hata ambao hawajasoma sana, lakini pia wamesoma kwa kiasi chao Mungu alichowajalia, lakini wana experience ambao wanaweza pia kuileta ndani ya Simba na ikatoa mchango. Lakini kwa upande wangu bahati nzuri sijui katika wagombea mimi peke yangu ndio mwanasheria, nimesoma sheria na naamini yako mambo mengi sana ya kisheria ambayo yanahitajika kufanya nikiwa ndani ya bodi. Kwa hiyo labda kupitia njia hii pia niombe ridhaa ya wanachama niingie nikawafanyie kazi.
Ni ushindani mkubwa na ni mzuri kwa sababu naona katika kwa mara ya kwanza Simba wagombea ni wasomi wengi sana wamejitokeza. Ukiuliza utaambia mtu ana PhD, kuna masters, kuna degree, wengi ni wasomi. Kwa hiyo naamini Simba itapata watu sahihi.
Okay, hebu waambie kitu sasa wanachama au wapenzi ambao watabahatika au wana vigezo kwa kuingia kwenye chumba cha uchaguzi Novemba 4 pale siku nzima ya uchaguzi.
Kwanza naomba wanachama walipie kadi zao. Kadi zao ziwe hai na wajitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi ya tarehe 4 mwezi wa 11. Na katika uchaguzi huo wasifanye kosa, wachague wajumbe sahihi ambao wataletea Simba mabadiliko.
Mchakato naona ni mzuri, wagombea wengi naona wanafika sehemu nyingi kwenye matawi mengi, wanaeleza sera zao, kila mtu kwamba ataifanyia nini Simba.
Ndiyo.
Na mimi pia nimeona nitumie nafasi yangu hii kwanza kutumia haki yangu ya kikatiba kama mwanachama wa Simba kwamba nina haki ya kugombea ili mradi tu zile sifa ambazo zimetolewa pale ninazo. Kwa hiyo nimeona nitumie haki yangu kwanza ya kikatiba kugombea.
Umekuwa ukifanya mambo mengi au kujitolea sehemu nyingi nyingi kwa na mambo ambayo yanahusiana na Simba. Unafikiri ni wakati mwafaka kuweza kuyafanya ambayo ulikuwa unafanya nje ya Simba ukiingia ndani sasa ya Simba?
Ni wakati mwafaka, ndio maana naomba ridhaa ya wanachama wa Simba waweze kunipa nafasi, kwa sababu nilikuwa napambana nikiwa kama mshabiki, mwanachama, mpenzi, lakini safari hii wakinipa fursa nitaingia napambana kama kiongozi wa Simba mwenye dhamana.
Kwanza niseme mimi nimechelewa kufanya hizi kampeni. Akili ilikuwa inawaza sana, badala ya timu kufungwa fungwa na mbao, timu kudraw. Akili yangu kidogo ilihama, ikajaribu kuangalia zaidi mchezo. Wakati tunapeana nafasi wengine wafanye kampeni, sisi tulikuwa tunaangalia namna gani sasa timu iende kufanya vizuri. Lakini unaweza ukaona sasa tumerudi kwenye ile dawa ya 5-5. Sasa naingia kwenye kampeni rasmi. Napenda niwaambie wanachama wa Simba kwamba sasa niko kwenye kampeni. Najua jukumu la rais na makamu wake ni kuhakikisha timu inafanya vizuri. Ni moja jukumu kubwa sana kwa maana ya mpira. Sasa mchakato unakwenda vizuri kwa maana wanachama wa Simba walielewa kwamba wengine hatupo kwa sababu gani, lakini sasa tupo na mkutano mkubwa kama huu ambao tunakwenda sasa kutangaza sera zetu, unajionyesha wazi. Lakini niseme mimi kwangu siwezi kusema mchakato unauonaje, kwa sababu sipendi kutafsiri sana kwamba mchakato unaendaje. Napenda kutafsiri sana wanachama wa Simba wanataka nini. Lakini je, wanachama wa Simba wanaona nini? Pale ambapo walipokuwa wakipataka, tumekwenda tumefanya mabadiliko, tumekwenda tumetengeneza kampuni, tumekwenda sasa tunaimarisha sasa kampuni yenyewe kutengeneza safu zake, lakini vile vile tunaanza kurekebisha uwanja. Sasa ni wanachama kutafakari kuona je, wanaokuja wataanza pale kwenye zero au wale waliopo au yule aliyopo miongoni mwa wale watakaoingia wataendeleza pale ngwe ile walioishia kuhakikisha mambo yanakwenda. Sasa hii huwa ni tafsida, lakini vile vile huwa ni sahiri, kwa maana kwamba inategemea nani kaelewa nini na anawaza nini kwa wakati huo, kwamba maendeleo ya timu ya Simba yataletwa na wanasimba wenyewe, na wanasimba ndio watachagua wale wapenda maendeleo ambao walipoifikisha Simba kwenye maendeleo. Sasa.
Mchakato unakwenda vizuri, tunashukuru Mungu. Wajumbe wote wanafanya kampeni kistaarabu, hakuna kuchafuana, na nadhani tunaweza kuelekea kupata viongozi bora kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club.
Safari hii imeonekana wajumbe wengi ambao wamejitokeza katika nafasi wana elimu za juu. Unafikiri hauwezi ka changamoto ni kubwa au ni inaweza kana bato kubwa kati yenu?
Unajua katika changamoto hizi za uchaguzi ni kwamba teknolojia hii tunaita globalization, kwamba kimtandao maisha yamebadilika. Kwa hiyo katika usasa wa maisha ya sasa lazima tuwe na maisha ambayo yanaendana na wakati husika. Kwa hiyo kama kwa wakati uliopita ni kwamba kulikuwepo na elimu ya kiwango fulani, na sasa hivi maana yake tunazungumzia kiwango cha elimu fulani ambayo ili tuweze kupata matakwa ya kimazingira na ya sasa ili kutuendeleze klabu yetu katika uchumi wa kisasa.
Nadhani uchaguzi tunakwenda vizuri, kampeni zinaenda vizuri za kiustaarabu, hakuna kubagazana. Ni kampeni za kiustaarabu kueleza nini ambacho unatakiwa kuifanyia Simba katika huu mchakato wa marekebisho ambayo tumeingia Simba kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ambao tutafanya Jumapili.
Kulikuwa unajitolea, kuna baadhi ya mambo ambayo unafanya kabla kuwa au kiongozi, na sasa hivi umejitokeza kuweza kuonesha nia yako kama kuingia ndani ya uongozi. Je, yale ambayo ulikuwa unafanya nje utaenda kuyafanya ndani?
Mimi nadhani tangu mwaka 2009 mimi nipo kwenye kamati mbalimbali za uongozi ndani ya klabu ya Simba. Mimi nipo kwenye kamati ya usajili, nipo kwenye kamati ya masoko, nipo kwenye kamati ya marekebisho ya katiba, kote huko nilikuwepo. Lakini vyote ambavyo tunatakiwa kufanya ni jinsi gani ambavyo sisi tutakapoanzisha gazeti la Simba. Mimi ndio muasisi wake. Tumeanzisha gazeti la Simba, tunachapa sasa hivi kopi 15,000, nadhani linakwenda vizuri. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa ajili Hela inayoingia ni hela ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tumeanza kufanya mambo mengi sana kabla hata hatujaingia ndani ya uongozi.
Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, huu umma wote umekuja kusikiliza sera za wagombea ambao kwa muda wote wa miaka 4 wataenda kuifanyia Simba mpya, Simba ambayo ipo katika kukamilisha mchakato wake mzima wa mabadiliko. MCL Digital itaendelea kukupa udambu udambi, utamu utamu na vitu vingine vyote mpaka siku ya mwisho ya uchaguzi ambao yatapatikana majibu nani na nani wamepita na nani wameingia katika nafasi na nani na nani ambao kura zao hazijatosha hawajapata nafasi ya kupita. Mimi Tobias Sebastian ambao nitakuendelezea au nitakupa mchakato mzima kama nilivyofanya tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambavyo utakamilika. Chao.